Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Mrimbwende Hamisa Mobetto amenasa kwenye penzi jipya, penzi fulani ambalo kiuhalisia linampagawisha mpaka imefika stage kwamba anatamani kumnunulia zawadi mama mkwe wake, yani mama ambaye amemzaa mpenzi wake huyo, kwa sababu amemzaa kiumbe fulani special sana kwenye maisha yake. Hamisa Mobetto amejirekodi video akijimaliza kabisa kwa jamaa huyo kwamba sasa hivi kinachofuata au anachotarajia na anachotamani ni ndoa tu na mwanaume huyo, kwa sababu jamaa fulani ananukia na tabia njema, ni mtu fulani ambaye ni type ya mwanaume ambaye yeye kwenye maisha yake alikuwa anatamani kuwa naye. Unaweza kumtazama hapa Hamisa Mobetto akielezea kwa undani mahusiano mapya ambayo yuko nayo kwa sasa, kiasi cha kwamba ameshindwa kujicontrol kabisa kihisia zake mpaka kaamua kumpa maua yake mwanaume wake huyo, sijui ni nani, maskini ya Mungu. By the way, huyo anatakuwa mrithi wa Diamond Platnumz kwa sababu since Hamisa Mobetto achane na Diamond Platnumz hajawahi kuweka wazi kwamba anatoka na mwanaume huyu. Alihusishwa tu kutoka na Rick Ross, japokuwa haikuwa confirmed, lakini kwa sasa yeye mwenyewe amejimaliza kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano strong na yupo kwenye mahusiano ambayo yeye anahitaji kwenye maisha yake. Mtazame hapa Hamisa Mobetto.
I feel like this is the person that I want to spend the rest of my life with. For the first time, not actually for the first time, but like in a very long time, I have nimepata mtu ambaye tunaongea lugha moja, like we speak the same language and everything's just so easy with him. Everything's just so perfect. Too good to be true, but I want to marry him. I want to marry my man. Yo, I want to like cook for him. Like kumpikia, kuandalia nguo aende kazini. Like, I'm just happy. I'm like in love. I think I'm in love. I think I can feel it. And yani mahusiano yenyewe, mapenzi yenyewe sio mapya. Ya muda mrefu tu. Lakini I want this one person. Just this one person. Just this. Uba, uba. I want to, I don't know, maybe I should get, si nimnunulie mama yake zawadi. Tunazaje mtoto kijana, tunazaje mwanaume ana tabia njema, ananukia vizuri. Ana tabia njema, ananukia vizuri, ana macho mazuri. Anyways, kama nilivyosemaga pale awali kwamba kuna wanaume alafu kuna